Leo ni siku ya Muungano, ni siku muhimu sana hasa kwa Muungano, kwa maana ya nchi zote mbili ambazo ziliungana, kwa maana ya Zanzibar pamoja na Tanzania bara na kwa maana ya Tanganyika. Kwa maana hiyo leo tunaadhimisha kumbukumbu zetu kwa kuwa na jambo katika wilaya. Kila wilaya katika nchi yetu ya Tanzania inafanya jambo ambalo iliwiwa kulifanya katika siku hii ya Muungano. Kwa hiyo maagizo haya yametolewa na serikali kwamba katika kila wilaya tufanye yale mambo ambayo tunaona yana muhimu wa pekee. Na katika mkoa wetu zoezi hili linaendelea chini ya maagizo ya Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa John Mongella, ambaye pia anaendelea, yeye ni mgeni rasmi katika wilaya ya jiji pale Arusha. Lakini wilaya zingine kama ilivyo wilaya yetu ya Monduli tunaendelea kama kawaida na sisi na mazoezi. Sasa katika wilaya yetu tumekuwa na mazoezi mawili ambayo tumewiwa kuyafanya kwa muda mrefu. Zoezi la kwanza tumeona kwamba ni zoezi la usafi katika maeneo yetu. Kwa hiyo hapa tunawakilisha tu wananchi wengine walioko katika maeneo mengine, katika mitaa, vitongoji, vijiji na kata zingine. Sasa hapa kama wilaya ya Monduli mjini sisi ndio tunawawakilisha wengine. Tumekuwa na zoezi la usafi linaloongozwa na jeshi letu, Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kutoka katika wilaya ya Monduli. Hebu tuwakupigie makofi. Ndugu zetu wamejitokeza kwa wingi, wamewahi, wamekuwa na vifaa kama mnavyoona. Wao wenyewe wanaonyesha jinsi gani usafi unatakiwa. Kwanza wamekuwa wasafi. Si mnaona walivyo smart eh? Kwa hiyo wana demonstrate kwamba tunatakiwa kuweje. Na ninyi kama wananchi katika maeneo yetu, na ninyi tuna sisi kwa pamoja tunatakiwa kufanya hivyo hivyo katika nyumba zetu, katika mitaa yetu, katika sehemu tunazofanyia biashara, kwenye maduka, kwenye masoko. Kila mmoja awe jicho la kuangalia kwamba alipo mahali alipo, je, ni pasafi? Tukifanya hivyo, maana yake eneo lote litakuwa safi.
Katika kusherekea miaka 58 ya Muungano mwaka huu, kama ambavyo mkuu wa wilaya amezungumza, sisi jeshi mwaka huu tunasherekea na wananchi wengine tofauti kidogo na miaka mingine ambayo tumeizoea. Tumezoea tarehe kama za leo katika maadhimisho ya Muungano. Tumekuwa tukifanya magwaride na shughuli zingine ambazo ziko tofauti na utaratibu mwaka huu. Lakini kwa mwaka huu tumeamua sisi kama Jeshi la Wananchi wa Tanzania, jeshi la nyinyi wananchi, tumeamua kuwa kushiriki na nyinyi katika mambo ya kijamii. Kwa hiyo tumeona ni vema tukashiriki na nyinyi katika kufanya shughuli za usafi ili muone kwamba sisi ni kama nyie, kwa sababu tunaishi miongoni mwenu, si ndio jamani? Sisi tunaishi kwenu. Kwa hiyo tumesema kwamba leo tujumuike na wana Monduli, tutafanya usafi eneo hili la Monduli katika hali ambayo nafikiri wananchi wote tutakuwa pamoja.
Mshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwa kuja kututembelea kwa ajili ya usafi. Sisi wana Monduli, wana soko la Monduli tuko pamoja na nyie kwa usafi. Kwanza mazingira yanapaswa kutunzwa kwa sababu kwenye biashara, kwanza unapoamka asubuhi unafanya usafi nyumbani kwako na mwili wako pia, kama tunavyowaona wenzetu jeshi letu la Tanzania. Kwa hiyo unapofika kibandani, wafanyabiashara wenzangu, cha kwanza fanya usafi kibandani kwako, mazingira yakawa masafi. Ina maana mteja anapokuja kwanza anaangalia biashara yako, anaangalia usafi, anakuangalia na wewe pia una muonekano gani kwa ajili ya kununua vitu. Kwa sababu unapokuwa wewe smart na kibanda chako umekipanga vizuri, unauza.
Faida ya miti ni nyingi. Tunapata vivuli, hewa safi, mvua. Tutunze mazingira na tusaidia, tuyatunze atutunze.